Kwa majina yangu naitwa Lilian Emmanuel, nimeokoka na mpenda Yesu, natokea Usa River. Niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa zawadi ya mtoto. Ilikuwa ni mwaka jana, mtumishi wa Mungu Prophet Jackson alinitabiria katika madhabahu ya Usa River kwamba anaona mtoto. Nilikuwa sio kwamba nilikuwa mjamzito, lakini Mungu kwa neema
Ukakataa.
ndio nilikataa kwanza.
Aseme yote, si ndio? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unajua hakuna sehemu ambapo huwa tunaonekana vichaa kama tunavyozungumza vitu ambavyo havipo. Lakini naomba niulize swali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Let me ask this question. Praise Jesus.
Wangapi wanaamini katika unabii?
How many believe in prophecies?
Yaani kama una imani, kuambatana na mtu wa aina yangu ni vigumu sana.
If you have no faith, to be abided to a person of my kind is very hard.
Sema amen. Kwa sababu prophet ni mtu aliyetokea kwenye uumbaji wa Mungu kamili.
Because a prophet comes from God's creation.
Mungu alipoanza kuitengeneza hii dunia, Biblia inasema hakukuwa na kitu chochote.
When God started creating the universe, scripture said there was nothing.
Wangapi wanaamini uumbaji wa Mungu?
How many believes in God's creation?
Nisije nikaanza kuhubiri hapa kumbe watu hawaamini uumbaji. Watu wamezoea vitu vinavyoonekana. Wangapi wanaamini matokeo ya maisha yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama?
People are used to things that are seen. How many believe in life results that is unseen?
Haleluya.
Hallelujah.
Kubali kwanza, si ulikataa?
Agree first.
Ni kweli baba, nilikataa kwanza, nilishtuka sana ulivyoniambia unaona mtoto,
Aha. Aha.
lakini ndio hivyo, mapenzi ya Mungu hayapingiki.
Haya bana, endelea. Ngoja nimwache. Ukimkataa nabii matokeo
When you reject a prophet, you cannot reject the result.
Tayakubali, tayakubali.
Wangapi wako tayari nizungumza hata kama hataki?
How many are ready for me to speak unto them even?
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hamuoni mtoto, ujauzito hana, mimi naona.
She does not see the child. She's not pregnant. I see it.
Na hajapanga.
And she has not planned of it.
Akasema
She said, no.
Lakini sasa imetokea.
But now, make a good clap for Jesus.
Mpe Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Add those hands for Lord Jesus.
Hebu tuambie kwanza, umekubaliana na mtoto?
Let us know first.
Kama humtaki tumchukue tumweke pale.
Nimekubaliana, nimekubaliana sana baba, maana kwanza Mungu amenipa dabo. Ninamshukuru Mungu na watoto wangu wawili wa kiume na wawili wa kike. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Wow. Haya, pigeni Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ongeza makofi kama unaelewa kilichofanyika hapo.
Add those hands for Jesus if you understand what is done.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Mungu akubariki sana na Bwana aendelee kuongeza familia.
God bless you.